Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtatu tumekutana taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Rayvanny. Inaonekana wawili hawa tunaweza kusema kwamba ndio mfano wa wanaume. Rayvanny pamoja na Harmonize kwa hatua ambayo walikuwa wameshafikishana, kwa hatua ambayo walikuwa wameshafikia, kwanza kutukanana, kudhalilishana, mambo mengi kweli kweli. Kufikia hatua mpaka Harmonize anampeleka anaenda polisi kushtaki ili Rayvanny aweze kufungwa miaka 30 na Rayvanny akamchukia kwa bifu ambayo alikuwa limefikia. Kwa hawa watu isingetokea hata siku moja waje kupatana. Yaani kwa hatua ambayo ilikuwa imeshafikia ya Rayvanny pamoja na Harmonize, sidhani kama wangekuja hata siku moja kuja kupatana. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa kwa wasanii ambao wana mabifu. Nikimzungumzia Diamond lakini pia Alikiba. Mabifu yao hayaeleweki. Kwanza bifu lao ni nini? Bora hata Harmonize na Rayvanny ilijulikana, walikosana mwanzo, walikuwa ni washikaji, lakini Harmonize kaonekana akawa ni snitch, akiwa Rayvanny akienda kupiga naye story akimwambia bana, mwanangu washikaji wanazingua, of course Diamond anazingua hivi na hivi. Harmonize tena pia anaenda kuambia tena kina Diamond, hata Rayvanny anasema unazingua kwa hicho kitu. Rayvanny anasema kwamba sasa naongea na mshikaji, tunapiga story, tunamwambia kishikaji tu kwamba wewe mwanangu Diamond anazingua kweli, swala amezingua kiukweli, uongozi unazingua, Salamu sikia anazingua. Lakini yeye Harmonize alikuwa naye tena kwa uongozi anaambia kwamba hata Rayvanny pia amesema mnazingua sana. Kwa akaona kwamba mshikaji ni snitch, lakini hakuishia tu hapo, wakaenda kwenye mabifu ya mahusiano. Baada ya Rayvanny kugundulika yupo na Paula, Harmonize kipindi hicho naye kumbe alikuwa anamtaka Paula, akaanza kupambana ili aweze kumfunga miaka 30 kwamba anatembea na mwanafunzi. Ilikuwa ni bifu zito sana. Tunaweza kujua bifu lao lilianzia wapi, lakini bifu la Diamond na Alikiba hatujui chanzo ni wapi. Lakini mpaka leo hii wawili hawa hawapatani. Diamond pamoja na Alikiba hawapatani, licha kuwa Diamond anajaribu kujishusha, lakini Alikiba shakaza hivyo. Sasa Harmonize na Rayvanny wao inaonekana kabisa ushikaji umerudi, na ni baada ya Chui kuwa amepost siku ya jana ile tracklist, nyimbo ambayo ni EP yake Flower number 3 ambayo siku ya jana naweza kuwasogezea taarifa. Nyimbo zipo kama 9, kuna Forever, kuna Habibi, kuna Dance, kuna Mtam, kuna Mwambieni, kuna Mchepuko, kuna My Baby, kuna Nakupenda, kuna One Day Yes. Nyimbo 9, EP ya Flowers Part 3. Rayvanny aliweza kupost na kusema kwamba chagua wimbo wako bora mapema. Wimbo wako bora ni namba ngapi? Lakini Harmonize bana akaja aka comment hapa, aka comment kwa Rayvanny kwenye page yake akasema kwamba my favorite singer, yani mwimbaji wangu nayempenda. Sasa akasema kwamba alafu pia ni brother Chui. Umeona? Alafu pia ni brother Chui, yani ni mwimbaji wangu pendwa, lakini pia ni brother, ni ndugu kabisa huyu. Rayvanny akawa amemjibu akamwambia kwamba bless up Konde Boy, Konde Boy bless up, ubarikiwe sana Konde Boy. Afu akacheka akaweka emoji ya moto. Kwa maana yake unaona ni washikaji ambao sasa hivi ushikaji upo, huenda hata siku moja tukaja tukaona nyimbo ipo kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize tena kwa mara nyingine, ikawezekana kabisa, kwa sababu inaonekana ushikaji bado upo na wanapatana kweli kweli. Na kipindi cha nyuma pia Harmonize pia huwa ni mtu ambaye anapenda amani kiukweli, naweza nikasema kwa upande wangu, kwa sababu kipindi cha nyuma pia ashakompost Diamond na akaandika makala ndefu. Kwa Diamond kama asingekuwa na kinyongo labda kipindi hicho akaamua pia kujibu hata comments au akafanya nini, huenda mpaka leo hii tusingekuwa na beef ambayo inazungumziwa kati ya Rayvanny pamoja kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Harmonize inaonekana ni mtu wa kujishusha, lakini sasa kuna baadhi unajishusha kwa mtu yeye bado labda naye kuna vitu ambavyo kumfanyia hataki kwa njia hiyo, labda hadi muombe msamaha umfuate vitu kama hivyo ndio atakusamehe. Wasa kwamba Harmonize amepitia kwenye posti ya Rayvanny na kucomment kuwa Rayvanny ni msanii wake pendwa. Wasa kwamba uzuri wa Harmonize ni kuwa anajua sana dash dash. Wasema ex wa Kajala na ex wa Paula, wana mtu na babake hapo, mtu na baba mkwe wake. Wasema anatafuta upepo atoe ngoma 50 kwa mwaka. Wasema wanaume hawajui. Okay. Wasema kwamba hapa ni dada P ndo anatingisha vichwa vya hawa watu. Yani Paula ndo anawatesa, ndo maana wanajikuta wanajifanya kuonyesha eti wanapendana. Wasema love like this do, ndo mashabiki wanapenda, sio kuendekeza bifu za ovyo, alafu mziki haufiki mbali. Wasema kwamba baada ya wote kuachwa na mama na mtoto wameamua kuwa marafiki. Sisi tunajua hizo sana.
Wanasema kwamba tunajikuta tuna vibes, kumbe hatuna kelele kushabikia timu ambazo hazina upinzani. Tunajua unachojaribu kufanya. I guess Rayvanny anamjua vizuri huyo jamaa, kwa hiyo hatoingia mtegoni. HARMONIZE ni mtu ambaye anajaribu kufanya kila jambo kumuumiza Diamond Platnumz. Ndio maana kila anaondoka mikononi mwa Diamond, yeye anahitaji kumpenda. Where was hii kuadmit kuwa Rayvanny ni msanii wake pendwa akiwa hajatoka Wasafi. Yeye huyo alisema Rayvanny hana uwezo wa kulipia mkataba wake Wasafi ili awe huru. Huyo huyo akasema ile next level sio ya kwake. Alisema hayo kupitia Hichibaba. Na yule msanii wake sijui yuko wapi siku hizi. Mambo ni mengi kwelikweli. Sema si sasa kwamba si ni kwa sababu HARMONIZE kaachana na Kajala, pia Rayvanny kaachana na Paula. Kwa hiyo wameamua kuwa washikaji ili waanze kuwasema Paula pamoja na Kajala. Wasema tunacheza na akili za watu. Wasema kwamba kwa hiyo ulitakaje kwa mfano asipite au ulitaka uendelee kuwa na maadui ndio wewe upate furaha, upate kula kwako. Acheni ujinga, uadui na uhasama una muda. Rayvanny pamoja na HARMONIZE wanapendana, ni washikaji tu kitambo, ndio maana uadui umeshakwisha kwa sasa. Wanasema tunataka sasa ngoma ya pamoja Rayvanny pamoja na HARMONIZE muweze kutuachia kazi, itakuwa imesound good sana. Wanasema hawa wanatuzinguaga sisi tu, kumbe wao wako pisi, lakini mabifu sisi baada ya kuonekana wanabifu wao tunatengeneza mabifu yanakuwa makubwa zaidi. Wanasema hii ndio tunapenda wa TZ, hii ndio tunaipenda kwelikweli. Tunatamani waweze kuonekana. Wanasema hii ndio tunapenda wa TZ wengi. Nilisemaga bifu ya wasanii wa Bongo tuachie wao wenyewe, kwa sababu leo wanabifu sisi tunaingilia kati, halafu wao wanapatana, sisi tunabaki na chuki baina yetu. Wasema kama kaona Rayvanny kaachia na Jay Melody, naye pia ameamua kujipendekeza kwake, usinichi mkubwa sana. Wasema kwamba na design ya logo. Wasema kwamba Konde anatafutaga attention, jamaa sasa hivi kakua kama Wasema kwamba hawa jamaa huwaga wanatuchola sana, wanajifanya kutengeneza bifu, kumbe wao wanapatana. Rayvanny be aware, Konde Boy ni mnafiki kweli kweli. Konde Boy sio mtu mzuri. Unasema kwamba jamani, Rayvanny be aware, Konde Boy si wa kumwamini kabisa. Atakuja kukupoteza kwenye njia. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii pendwa kabisa Together Online, channel pekee ambayo inakuletea taarifa zote za mastaa ambazo zinakuwa zina kila siku ya Mungu zinatokea, basi sisi tunahakikisha unazipata kwa ukaribu kabisa, kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo endelea kuenjoy, kuwa nasi karibu, endelea kupata taarifa zote ambazo daily lazima tukusogezee. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi.